Salim kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi leo sina makubwa, nianze na kushukuru, nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nimewasahau makatibu wakuu. Makatibu wakuu mpo? Hello? Sio leo. Mmekuwa wanyonge, sauti hazitoki, sio leo. Lakini inakuja. Nimshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko tena hapa leo kwa kula kiapo wale ambao wameteuliwa upya, wapya na wale wa zamani. Lakini nikushukuru pia Mheshimiwa Spika kwa kunitimizia hii safu. Nilikupa kazi ya kuapisha asubuhi leo. Nakushukuru sana. Ndugu zangu mawaziri kwa ujumla, nichukue fursa hii kuwapongeza tena. Niwapongeze tena kwamba tumerudi wote na mabadiliko kidogo katika kuliendesha jahazi letu. Jahazi hili, upepo uwe mwingi, upepo uwe mdogo, jahazi hili linatakiwa likate mawimbi, safari ifike. Kwa hiyo uweledi wa kukata mawimbi na safari ikifika iko kwenu. Lakini nimpongeze pia Katibu Mkuu Kiongozi kwa kuaminika kuwa katika nafasi hiyo, na hukuwa na sababu ya kutokuaminika kwa sababu ukiwa balozi unaiwakilisha nchi yetu nje, kwa hiyo uaminifu wako uko kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo hongera sana na karibu sana. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa nakusikiliza wakati unaongea, umeidentify tatizo ndilo coordination ndani ya serikali yetu hakuna, ni ndogo mno. Kila waziri anakamata instrument yake, hakuna ile mwingiliano, na hili nimeshalisema mara nyingi kwa mawaziri. Kwa hiyo ule ugonjwa uliouibua ndio wenyewe, na wewe ndio daktari wa yale maradhi. Nadhani utalisimamia vyema coordination iwepo ndani ya serikali. Kwa mawaziri mlio hapa leo, wengine ni kiapo cha pili, wengine ni cha kwanza. Kwa hiyo kwa wale wageni karibuni sana. Lakini kama nilivyosema jana, nimeona nifanye mabadiliko kidogo, na nimechukua wale mabingwa wa sekta nikaona niwasogeze kwenye sekta zao. Kwa mfano, Mheshimiwa Dr. Palamagamba, Profesa Dr. Palamagamba Kabudi, yeye ni bingwa wa katiba na sheria. Nikasema ngoja asimamie katiba na sheria. Mwigulu kwa sifa zake ni mtu ananukia mafedha mafedha hivi, kwa nikaona nimsogeze kwenye fedha. Lakini Kitila naye nikamtoa kwenye uwekezaji, nikasema Mwambe ametoka kwenye uwekezaji, utakwenda kwenye uwekezaji, Kitila nampa biashara, na matumaini yangu utasimamia vizuri. Nilipata headache kidogo mambo ya nje, tukachemsha kichwa na wenzangu nilioshauriana nao, tukamwona Balozi Liberata. Balozi Liberata amekulia ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje, kwa hiyo anajua kila kichochoro, kila deski analijua. Ni matumaini yangu kwamba pamoja na Balozi Mbarouk ambaye na yeye ni mbobezi kwenye hilo eneo, mtakwenda kutunyoshea mahusiano na nchi za nje. Lakini kwenye utumishi nako nikaona kakangu Mkuchika kidogo hali sio nzuri nzuri,